Lakini kubwa ni kwamba katika eneo hili la Mikocheni nafahamu kwamba ni maeneo yale ambayo kuna viwanda, lakini ni maeneo ya viwanda, ni viwanda wanasema light industries, na kuna maeneo, kuna makazi ya watu. Sasa ni moja kati ya maeneo ambayo wanaishi wananchi na wanaweza kuwa na malalamiko mawili mawili hapa na pale, na tulifanya one stop jawabu kuna wananchi walalamikia kwamba eneo hili kuna moshi unatoka katika maeneo ya viwanda ya maeneo hili. Kwa hiyo tumepita ili kuangalia kile ambacho malalamiko ya wananchi moja, ili tuone kwamba ni namna gani bora ambayo serikali inaweza kushirikiana na hao wawekezaji wetu ili kuhakikisha kwamba changamoto ya moshi kutoka iweze kuisha kwa wakazi wetu, wakazi wa eneo hili la Mikocheni. Lakini pia tunaendelea kutengeneza mazingira bora, ukaribu na wawekezaji katika wilaya yetu ya Kinondoni. Inapotokea jambo tunatatua kwa pamoja na kwa taratibu wa mujibu wa sheria na sheria za nchi yetu ya Tanzania. Leo tumepita hapa, moja, kuna maelekezo ambayo wenzetu tulishapita hapa, serikali ikatoa kupitia NEMC kwamba maeneo yote yale ambayo hiki ni kiwanda ambacho kinashughulika na mambo ya vyuma, tengeneza nondo. Kwa hiyo na kuna mtaro unapita huku ndani. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo NEMC na serikali ilitoa kupitia NEMC na kupitia wataalamu wetu wa mazingira ambayo nimekuja nimeona na nimewapongeza kiwanda hiki kwamba wamefanya kazi, ila kuna maeneo machache ambayo hajafanywa kazi vizuri, tumewaelekeza tayari. Kwa mfano kuendelea kuweka sakafu chini kwa sehemu ambayo wanatunza rasilimali yao inapokuja vyuma chakavu, ili kwamba sakafu chini pale, lakini na juu pia weke mabati ili mvua inaponyesha ile rasilimali yao iwe sehemu ambayo ni kavu, kwa sababu kama haitakuwa sehemu kavu, maji yakimwagika pale yataingia kwenye mitaro, itaingia baharini, samaki watakula ile, na wao binadamu pia itakuwa ni tatizo kwa ajili ya binadamu. Kwa ni mambo madogo madogo ambayo tumeona na tumewaelekeza wanafanya kazi na wameshaanza kuyafanyia kazi. Kwa tumepeana muda mpaka tarehe 10 na mpaka mwisho wa mwezi wa pili wao wameshakuwa wamemaliza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na wananchi walalamika la moshi, na wapongeza hawa. Kwanza wamenunua mtambo mpya tayari wa kuhakikisha kwamba huo mtambo unaweza ukachuja moshi usitoke na hewa inayotoka kule ikawa haina madhara kwa wananchi wa eneo la Kinondoni. Kwa hiyo tumekubaliana sasa, baada ya huo mtambo kuwa wameufunga, wako hapa, baada ya huo mtambo kuwa wameufunga, NEMC watafanya monitoring. Tumewapa wiki mbili, tumewapa mpaka tarehe 10, mpaka tarehe 15 mwezi unaokuja. Kwa hiyo ni mwezi kama takriban wiki tatu hivi, ili waweze kuangalia kwamba je, mtambo mpya utendaji wake ukoje. Kwa hiyo kazi itafanywa na NEMC, itafanywa na afisa mazingira wilaya yetu ya Kinondoni na wataalamu wote ambao wako mpaka kwenye eneo la mtaa na kata, maana wataalamu huko. Kwa hiyo huo uangalizi utaangaliwa ndani ya hizo wiki tatu. Lengo ni kwamba viwanda vipo hapa, vimeajiri watu wengi sana, wanalipa kodi vizuri sana, tunawapongeza sana, lakini pia isiwe athari kwenye afya za binadamu. Kwa hiyo tumekubaliana hapa na tuendelea, tumetoa wiki tatu kuendelea kusimamia, na tumemwambia kwamba kwa sababu ni mtambo mpya, ule mtambo wao wa zamani basi wasiutumie tena, watumie mtambo mpya ili uweze kuchuja hiyo smoke inayotoka isiathiri wananchi eneo hili la Mikocheni. Lakini kingine, kuna mtaro uko pale ambao kama ikiendelea hivyo, tumewaelekeza waweke kingo ili kwamba mvua ikinyesha kama inaonyesha hivi, ile michuruziko ya maji na mafuta mafuta yasiingie kwenye huo mtaro ambao maji yakipita pale yanaenda baharini na baadaye inaweza kuwa ni athari kwa ajili ya wananchi wetu katika wilaya ya Kinondoni. Sio Kinondoni peke yake, maana bahari ni kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana hiyo na wanaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwenye kiwanda hiki ambacho tunafanya kazi nzuri pia, kwamba tulikubaliana hayo basi yafanyiwe kazi ili wafanyakazi waendelee kufanya kazi hapa vizuri moja, lakini pia wananchi wetu waliopo majirani hapa waone na majirani wema, na pia isiwe athari kwa viumbe vyetu ambavyo vipo kwenye bahari na ambao pia ni chakula kwa wana Kinondoni. Lakini kingine tumekubaliana kuhakikisha kwamba wanaangalia usalama, safety iwe number one wafanyakazi katika eneo hili la kiwanda, kwamba usalama kazini uwe number one na wao wapewe vile gears za mambo ya kazi. Kwa hiyo ndio maana tumepita na kushauriana pamoja na kupeana muda ili aweze kufanyiwa kazi, ili kila mtu asome nafasi yake na kila mtu anufaike kwa ajili ya kazi ambayo wanaifanya. Kwanza wafanyakazi wapo, kiwanda kipo na kithamini, kinafanya vizuri sana, lakini pia product ambayo inatoka iwafikie wananchi vizuri sana, lakini hapa rasilimali zikiingia hapa ziingizwe kwa mujibu wa utaratibu na weledi, ili isiwe athari kwa wananchi wetu mtaani.
Nataka tuzungumzie namna ya wawekezaji ambao wako tayari ndani ya wilaya hii ya Kinondoni, namna ya kufuata ile miongozo ambayo tayari umekwisha isema. Nini tamko lako hasa kwa wawekezaji? Na
Kikubwa naanzia kwa wataalamu wetu. Naanzia kwa wataalamu wetu kwamba wataalamu wetu Tumeshaongea vikao vya ndani kwamba wasimamie mwanzo wa shughuli za viwanda kuhakikisha kila eneo limekaa sawa sawa kabla ya kiwanda hakijaanza operation, yani moja kwa moja, ili kwa muda unapoanza changamoto ndogo ndogo kama hizi zisitokeze. Kwa hiyo ni swala ndani kwanza ambao tumeshaongea na wataalamu wetu na niko nao hapa na wameona hayo, tunaanza kuyasimamia kwamba kwanza mwekezaji ahudumiwe haraka, usio na urasimu. Ahudumiwe haraka, usiwe na urasimu. Na ndio maana tunaona tunafanya one stop jawabu kwamba taasisi zote zinakuwepo pale ili kuweza kuhudumia haraka, lakini ofisi zetu pia tuwahudumie haraka, usio na urasimu. Vivyo hivyo kuto compromise weledi, yani lazima ule weledi wa kazi uweze kuwepo, kama yote ya msingi yale yasimamiwe, ili kazi inapoanza uzalishaji iweze kuwa ni baraka kwa Watanzania, isije kuwa kama ni laana kwa Watanzania. Hilo ni kubwa zaidi. Sina waahidi wawekezaji kwamba serikali iko kwa ajili yao, na wao pia wakumbuke kufuata ile miongozo na taratibu za nchi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda ambavyo vina ubora ule ambao bidhaa zinaenda sehemu kubwa nje ya kuhudumia Watanzania kwanza na nje ya Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi.
Asante sana.